Assalamu alaikum mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Extra Online TV, tukiendelea kukujuza na kukufahamisha taarifa mbalimbali ambazo tumeendelea kuzifumbata na zile ambazo tunatarajia kuzipata muda wote, wakati wote na wasaa wote pale ambapo unapata nafasi ya kukueleza leo ya kimichezo na burudani pasina shaka wala hiana, huwa nakujuza na kukufahamisha. Niseme karibu sana katika zile taarifa ambazo huwa nakujuza kila wakati, lakini niseme shukrani kwa wote ambaye tayari mmekwisha kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa ambazo naendelea kukujuza na kukufahamisha. Sasa ambalo limeweza kunipa wasaa au fursa ya kuweza kuzungumza na wewe muda huu na wakati huu ni kuhusiana na ujio wa Moses Phiri, Mzambia huyu ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hapo awali nilikuwa nikikujuza na kukueleza kwamba ujio wa mchezaji huyu akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakitazamiwa na klabu ya Yanga huku pia na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini mpaka sasa hivi transfer ambayo ni deal tayari imekwisha kukamilika, ikiwa kama nilivyoripoti awali kuhusu Moses Phiri wa Zambia ni kuwa tayari Simba wameingia naye mkataba au makubaliano ya awali pre contract ili ajiunge nao mwishoni mwa msimu. Kwa nini Simba walisaini naye makubaliano na kumwacha Zambia? Well, ni kuwa benchi na viongozi wanaamini kikosi kilichopo kinaweza kupambana ubingwa na FA. Kibiashara wanaona ni hasara kuwa na Clatous Chota Chama pamoja na Moses Phiri, wote hawawezi kucheza Confederation Cup huku wakitumia kwenye NPL pamoja na FA pekee. Hivyo wamecheza nusu kumpa mkataba wa awali Phiri ili next season aje kucheza michuano yote wakati Chama anaingia katikati ya msimu huu. Nimejaribu kuuliza kama mchezaji ana pre contract kuna uwezekano akabadili maamuzi. Wataalamu wa biashara ya mpira wameniambia inawezekana kama amepokea ofa kubwa zaidi, pre contract sio contract kamili. Nikajaribu kuuliza vyanzo kadhaa nchini Zambia kama Moses Phiri anaweza kujiunga na Yanga. Kati ya watu au kati ya watatu wawili wamesema Phiri safari yake ni Simba Sport Club, hawaoni akienda Yanga, huku mmoja akiacha 50-50. Lakini kwa mujibu wa vyanzo vyangu vya awali ninavyoamini ni kuwa akili ya Moses Phiri ni kujiunga na Simba Sport Club mwishoni mwa msimu, na muda wote ilikuwa yes kwa Simba, huku wa Zambia wenzake wakichagiza. Nilichukua muda kuposti tena au kuweza kukujuza taarifa kwa kuwa vyanzo vyetu au vyanzo vyangu walikuwa wanajiridhisha kuhusu ishu ya Yanga kama ina ukweli, ila wamesema haipo hivyo. Kwa hiyo Moses Phiri anatarajiwa kujiunga katika mchezo mwingine au katika ligi nyingine ambayo itatarajia kuanza rasmi, huku pia wakiwa tayari Simba wamekwisha kumuingiza au wamekwisha kusaini mkataba tena rasmi na kumrejesha Clatous Chota Chama. Kwa hiyo Simba wamefanya pre-contact kwa Moses Phiri ili kuendelea kumweka bayana zaidi ili kuweza kujiunga na Simba katika misimu ijayo na kuweza kufanya vyema zaidi, huku Clatous Chota Chama akiendelea kuchukua hiyo nafasi ambayo ipo wazi na wakiwa wanaitarajia kuiweka vizuri zaidi ili kuweza kupata yale bora ambayo watakuja kuyapata. Kwa hiyo kuhusiana na Moses Phiri kutua Simba Sport Club ni swala la muda ambalo litakuwa likiwekwa bayana katika hivi karibuni, lakini pia ikiwa ameshakwisha kusaini pre-contact akiendelea kusubiri ile siku ambayo Simba wanatarajia kumuita rasmi ndani ya kikosi cha klabu hiyo. Kwa hiyo endelea kututazama na kutufuatilia kuhusiana na ujio Moses Phiri, nishakuletea majibu sahihi kwamba atajiunga katika ligi au atajiunga katika msimu ujao rasmi mara baada ya kusaini pre-contact na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, huku Simba wakimtanguliza kwanza mbele Clatous Chota Chama ili kuweza kutengeneza nafasi au namna ya kuwapa nafasi baina ya Moses Phiri pamoja na Clatous Chota Chama ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Endelea kututazama na kutufuatilia kwa ajili ya kuweza kuzipokea taarifa ambazo naendelea kukujuza na kukufahamisha. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo ili kuzipata taarifa kwa uharaka zaidi, lakini kama tayari umekwisha kufanya hivyo, niseme shukrani sana kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa Extra Online TV.